Leo naomba nikusogelezee habari kwa ukaribu. Nipo katika wilaya Muleba, mkoa Kagera. Hapa natua eneo moja maarufu sana kwenye wilaya hii, yaani hapa namaanisha soko kuu ipo kata ya Muleba, ni mkabala na Kariakoo. Mbunge wa jimbo la Muleba Kusini Dr. Oscar Kikoyo alifanya mkutano na wananchi mwezi Machi mwaka 2022 kwenye wilaya hiyo kwa kuwaeleza utekelezaji wa ilani kwa mwaka mmoja tu tangu apewe ridhaa na wanamuleba, akieleza vipaumbele ikiwemo maji, afya, umeme pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa vilivyojengwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa shule za sekondari na msingi ndani ya jimbo hilo. Alipofika kwenye ajira za vijana, namna ya kuwezesha madereva pikipiki maarufu kama bodaboda, na hapa lilibuka jambo.
Lakini kinachoendelea wilaya ya Muleba, wananchi wanakamatwa kana kwamba wanafanya biashara haramu. Hilo kama mbunge sikubaliani nalo.
Tumia fursa hiyo kuliomba jeshi la polisi nguvu nyingi zinazotumika kuwakamata bodaboda, badala yake nguvu kubwa itumike kwenye kukamata wahalifu.
Na juzi niliongea na mheshimiwa OCD, hatukukubaliana. Haiwezekani mtu anakuja na pikipiki anaingia benki, pikipiki yake anatoka benki anakuta pikipiki haipo. Hiyo sio utaratibu wa kazi. Tunahitaji utu. Tunapotekeleza sheria tunahitaji utu katika kutekeleza sheria zinazoongozwa na nchi hii. Tunahitaji utu. Haya nayasema mchana, Mheshimiwa DC yupo, viongozi wangu wa chama wapo, zipo sheria na kanuni ambazo zimewekwa na sheria. Tunasema kabla hujaweka chombo chochote cha moto kuingia barabarani uwe na bima. Sio mnakubaliana nayo ndugu zangu? Kama unafanya biashara ya kubeba abiria uwe na kofia za helmet ngapi? Alafu uwe na leseni. Lakini nimepata changamoto kwa hapa, Mheshimiwa DC na viongozi wangu, Mneki upo, ninyi ndio mnaongea na Mheshimiwa Rais bwana. Kwa hiyo swala la bodaboda, ndugu zangu, mimi nasimama pamoja na ninyi kwenye matatizo yenu, tuko pamoja. Lakini swala la kukamatwa kana kwamba ni wahalifu na nguvu inayotumika kwenye vyombo vya dola, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nayasema mchana, nguvu anayoitumia kuwakamata vijana wa bodaboda ingetumika kuwasaka vibaka na wahalifu, tusingekuwa na wahalifu hapa.
Na timu The Profile hapa inakutana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya Muleba, Toba Nguvila, anaeleza namna ya zoezi hilo linavyoendelea na kugusia msako unavyoendelea nchi nzima na kusikitishwa kwa baadhi ya askari wasio waadilifu na kulichafua jeshi la polisi.
Wako wengine askari wasiokuwa waaminifu wanatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuwapiga fedha hawa madereva wa bodaboda, jambo ambalo linapelekea wananchi kuchukia jeshi zima la polisi. Lakini na nimepokea pia maelekezo ya kiongozi wetu wa chama, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, ya namna ya kuiangalia vizuri hili jambo la bodaboda. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya, hili jambo tayari nimeshatolea maelekezo kwa OCD tangu wiki moja iliyopita kusimamisha, na hii tayari tumeshasimama kwamba operation zinazoendeshwa ni za kistaarabu. Kama kuna ukamataji, mtu aulizwe, mtu ahojiwe, sio mtu anakwenda unarukia pikipiki. Unavyorukia pikipiki askari, maana yake kuna effect mbili. Moja, unaweza kumdhuru yule mtu unayemrukia, lakini pili, hata wewe mwenyewe askari unaweza ukadhurika dhidi ya nini, ya yule unayemrukia, kwa sababu kunakuwa na taharuki ambayo inaleta shida kwa jamii. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya nimestopisha na nimetoa maelekezo mazuri kwa jeshi la polisi kuachana na tabia za ambazo zinafanyika zisizofuata sheria, kanuni na utaratibu na weredi wa jeshi la polisi.
Dionisi Patrick na Mina Timikidat nao ni miongoni mwa waendesha pikipiki ndani ya wilaya Muleba. Hapa wanatoa maombi yao juu ya swala lao kwa serikali.
Sisi ushauri wetu tunaoutoa au tunaoomba kwa serikali, tunaiomba serikali ituondolee sheria kandamizi, ziwepo sheria rafiki kuhusu vyombo vya moto, kwa sababu Tunapata hadha kubwa wakati wa kamata kamata, mpaka wakati mwingine tunapelekea kupata ajali na kusababisha vifo vya watu wengine ambao hawana hatia.
Unakuta mtu ana elementi mbili, ana bima, wenda ana leseni, lakini kabla hajaulizwa anakamatwa, hajahojiwa. Kwa hiyo hilo waliangalia sana.
Asante zangu nyingi kwako wewe unayekuwa unafuatilia update zetu nyingi na kukamilisha ripoti yangu kutoka wilaya Muleba. Ni miongoni mwa wilaya inayopatikana ndani ya mkoa wa Kagera wenye wilaya 7, halmashauri 8. Mimi ni yule yule unaweza sema jana, leo na kesho, Johnson Bubelo.